Sasa mtumishi wa Mungu, tuambie sasa, baada ya hapo ilikuja kuwaje? Yaani ulifanyaje maamuzi? Ni kitu gani kilikupelekea sasa kuokoka?
Kilingeni kwangu na tibu mtu, sauti kaniambia hiyo kazi unayofanya sio kazi yako, naomba unitumikie. Ikiniambia wa anta abudu wa anta abuduna illa billah wa fana wa annakum ja'ala la ilaha illa huwa samahada wala shirika lakum ya Isa bin Maryam, ondoka hapo ulipokuwa sio mahali pako, Yesu anataka uokoke. Sauti ile nikailaani nikisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wewe ni shetani unanifuatilia. Sauti haikutosha tu, siku hiyo atia udhu nikaambia maji nawa hayaoshi mwili, osha mwili haoshi dhambi, ondoka ndio nenda ukaokoke. Mimi siwezi kuwa Mgalatia. Baadaye akaniambia ondoka, usipoondoka hakika utakufa.
Hiyo sauti sasa inakwambia.
Ananiambia hivyo. Nikasema abadan, siwezi kuwa Mgalatia. Siwezi kuwa Mgalatia. Mimi kuwa Mgalatia siwezi. Sawa. Sauti kaniambia ya ayyuhallazina amanu fa akhrijahum, ondoka hapo, sio mahali pako. Nenda kaokoke. Nenda kaokoke. Nikasema mimi kuwa Mkristo miaka hii 60 na ni Mkristo haiwezekaniki. Sauti kaniambia nenda kaokoke. Nikasema nitaokoka bado kwanza. Sawa. Nikifikiria kilingeni na mteja na akaleta hela, afu niende niokoke niache hela, haiwezekaniki. Basi nikachukua hatua, nikakutana na watumishi wa Mungu, nikawaambia nataka kuokoka
Ya ile sauti iliendelea kukusumbua.
kwa mara 4 mfululizo. Nikaenda kwa watumishi wa Mungu nikamwambia nataka, sawa. Kwa sababu nilivaa kanzu, wengine wakashangaa.
Kabla hujaenda kutaka kwa watumishi wa Mungu wakuombee, ulimshirikisha mke wako hilo jambo?
Kuokoka ni kwa Mungu, kwa mtu binafsi, kwa mtu hakumuhusu mke wangu wala mwanangu. Sawa. Nikaondoka mimi kama mimi kwenda kwa Yesu wangu. Niliporudi nikarudi mimi kama mimi. Sawa. Nilipofika nyumbani kwangu nikamwambia mke wangu, sawa, kwamba mimi sasa nimekubali kuokoka kuwa mlokole. Unaelewa? Nimekubali kuwa mlokole niliyeokoka. Sijui umeelewa. Sasa kwa kweli kumwambia mke wangu kwamba nataka niende kuokoka, sikumwambia. Nilipomwambia siku ya pili kwamba nimeokoka, alichofanya yeye akapiga simu kwa ndugu zangu. Ndugu zangu wakaja wamewaka kama mbogo kwamba kwa nini umeamua kuokoka? Sijui umeelewa? Nikamwambia sio mimi nimeamua, muulizeni Yesu kwa nini kaamua kuniambia.
Kwamba uokoke.
Wakasema tumuulize Yesu, Yesu tutamwona wapi Yesu?
Tumuulize.
Mimi nimeamua kuokoka. Kweli wakanipiga vita, wakamchukua mke wangu kaenda naye, na mimi nikawa nakaa peke yangu. Tukaja akapanga, nikapanga chuma, nikaanza kukaa chumba changu. Ndugu wangu Manyaunyau akasema, kaka, nashinda kuelewa, unaacha uganga uenda kwa Galatia, utapata nini? Utakufa maskini. Nikamwambia sikia, au jina kutoka au jina kwenda, niache. Kwa hiyo nikawa nimeamua mimi mwenyewe sawa kuokoka. Kwa hiyo toka nimeokoka sikurudi nyuma, na mke wangu akafata.
Kabla ya mke wako kufuata tu, kipindi hicho umeokoka, hawa sasa waliokuwa wachawi wenzio, hawakupata mashambulizo kutoka kwao? Kwa nini umeamua kufanya maamuzi?
Mashambulizi nimepata mengi sana, mengi sana. Msikia vizuri? Kuwekewa vitisho, kutukanwa, kupigwa, kubezwa. Sijui umeelewa?
Waliokuwa wanakupiga na kukubeza ni akina nani?
Ni baadhi ya watu wanashirikiana nao kiushirikina.
Kwa hiyo wanakuja kwenye ulimwengu wa roho sasa.
Ulengo wa mwili kabisa.
Wengine wa mwili kabisa.
Sasa kweli nikapika hivyo. Wakaja akachukua vitu vyangu ndani, wakaondoka navyo ndugu zangu, nikabakia na mkeka tu, lakini Mungu kanibariki pata tu kingine.
Sasa kwa hiyo mashambulizi ya watu mengi sana. Nimenyang'anywa vitu lakini Mungu alinipa vitu. Nimenyang'anywa nguo lakini napata nguo zaidi ya hizo.
Walikunyang'anya mpaka na nguo.
Mpaka nguo. Sasa nguo nyingi tena za bei, tofauti za kwanza. Na navaa viatu vya bei. Ni kwa sababu niko ndani ya Yesu.
Mke alikujaje sasa kufanya na yeye maamuzi ya kuokoka?
Mke wangu alipokaa, mchungaji wangu marehemu Julius Leo Kavuvi alimuita. Akasema, naomba mama uje. Alikaa naye ofisini, akaongea naye, akasema huyu baba kama kaokoka dunia imekwisha. Ndio jibu la mke wangu. Huyu baba kama kaokoka dunia imekwisha.
Maana anajua ulifanya mambo makubwa.
Je, umeelewa vizuri? Alikumbuka kafara iliyemtoa mamangu mzazi. Sawa.
Mama yako mzazi ulimuua.
Sawa. Kwa hiyo alikumbuka kafara lile. Hivi huyu ameua mamake, afu leo aokoke? Hapana. Dunia imekwisha. Sawa. Sawa.
Hapo kwenye kumtoa kafara mama yako ilikuwaje? Ulikuwa unataka mali?
Mae naomba ushirikina. Sawa. Sasa mke wangu akifika vile akasema, mchungaji, nipe muda tu. Baba akampa muda kidogo. Baadaye mama akasema nipo tayari kuokoka. Akaombewa sala ya toba na mchungaji akaokoka. Lakini alifikiria huyu mwanaume kaacha hivi na alikuwa na hasira, leo akabadilika, ni neema ya Mungu.
Kipindi unamtoa mama yako kafara ulikuwa na umri, ulikuwa umeshaoa?
Nilikuwa nimekushaoa. Kwa mimi nimeoa mke wangu mwaka 83. 80? Ni zamani sana.
Na kipindi hao wanakuambia ukamtoe mama yako kafara haikukupa shida?
Kwa sababu anayeniambia nitoe kafara mamangu ni babake mamangu.
Baba yake mama yako ndo alikuambia ukamtoe mama.
Sasa ni mtoto wake. Sasa kuna shida gani hapo?
Na wewe kwako kama mama mzazi, kuna ule uchungu wa mama mzazi? Yaani unajua mama ana
Nataka wadhifa, nataka cheo. Niangalie mama leo kushazaa zaidi za. Nataka cheo ukubwa. Acha nimalize tu.
kwa ulipewa tu sumu uende umwekee.
Nikarije. Sikumwpa somo. Kwa somo. Tuma jini tu likamnyonga chap. Dakika moja akafariki.
Kwa na hapo ukapandishwa cheo.
Kabadilisha leo. Kwa mimi naonekana na nyota.
Na kwa mbali na mama ukuwahi kutoa tena mtu yoyote?
Lakini ndio hivyo neema Mungu. Mimi tutafuata ya mamangu.
Kwa hiyo sasa baada ya kuokoka ni mambo gani ambayo unajivunia ndani ya Yesu?
Kwa Yesu kwanza ni kuzuri. Pili nakula ugali wa kawaida, nakula wale wa kawaida, napanda magari ya kawaida. Pili naishi na mke wangu kwa amani. Tatu, nafurahi sana kuhubiri Kristo. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Biblia, sawa, inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, Filipi. Ukija ukisoma Yeremia 1:5-8 inasema kabla sijakuumba nalikujua, na kabla ya kutoka nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akasema, usiniambie mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake. Ukija kumalizia kwa Luka 12:20, sema mpumbavu wewe, usiku wa leo nataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Ukija kwenye Mwanzo 4, sawa, Kaini anaambiwaje? Dhambi iko mlangoni na kuotea, nayo inakutamani. Mbona uso wako umekunjamana na moyo wako na ghadhabu? Kwa hiyo sitamani uso wangu ukunjamane na moyo na ghadhabu, ili dhambi nyotee. Bwana abariki sana.
Na kwa upande wa watoto wako, kipindi umefanya maamuzi ya kuokoka, watoto walilikubali, walilipokea?
Hakuna mwanangu yote mpaka leo anayenisalimia.
Wote wametengana na wewe.
Hakuwa hata kapiga simu hapo simu yangu. Hata nipate shida yangu mimi. Hata nipate shida ya gari vitu. Na bwana mwanangu na shida moja mitatu. Ananiambia utajua mwenyewe na wana familia yako.
Lakini wanaona maisha yako yanaendelea.
Wanaona navaa suti, napendeza, naitwa mchungaji. Kwa sababu ya nini? Ya Yesu. Na enda kwa wachungaji, nakaa, nakula soda, nakula kuku, naishi.
I say, natamani uzungumze lolote, neno lolote kwa mtumishi wa Mungu ambaye anakutazama sasa hivi kwa kuwatia moyo, lakini pia kwa wale wana TAG wanaokutazama na washirika pia wa Kipentekosti ambao wanakutazama kupitia chaneli yetu, neno gani la kuwaambia, la kuwatia moyo?
Mimi nasema kwanza kabisa namshukuru Mungu kunifikisha mahala hapa sahihi. Ni kwa neema ya Mungu. Mimi nachotaka kuambia watu, ng'ang'ania ulicho nacho kwa Yesu. Shetani yupo kazini siku zote, anaangalia wewe unaendaje, na anatafuta mtu mmoja ili amwangamize. Lakini ukikaa ndani ya Yesu, mchawi hana nafasi kupata, kwa sababu Yesu ana nguvu sana. Mimi nasali kanisa la TAG Keko. Mchungaji wangu sasa hivi ni marehemu Julius Leo Kavuvi, ni marehemu, bado tujapata mchungaji pale, isipokuwa ukitaka kunipata mimi rahisi, nitapata namba yangu ya simu, labda mtafute mchungaji mtumishi wa Mungu Samson Suguhana. Ukimpata Samson Suguhana, basi namba yangu utanipata kwa urahisi sana. Ni baba yangu ambaye ananilea kihuduma. Namba yangu ya simu mimi utapata kwa namba 06 84 49 51 43. 06 84 49 51 43. Namba hiyo imesajiliwa kwa jina la Hasani Velekumas, kwa sababu yangu asili yake ni Msomali, lakini nimeokoka na mpenda Yesu.
Mungu akubariki sana. Mtazamaji, bila shaka mkasa huu utakuwa umekutia moyo, lakini pia umekufundisha mambo mengi kwa wewe ambaye unasema umeokoka. Usiseme tu umeokoka, simama kwenye wokovu. Ametutia moyo, amesema mtu wa Mungu omba. Ukikaa kwa Yesu mchawi hana nafasi. Haya mengine mambo mengi ambayo ameyaeleza hapa, ukiwa ni mtu ambaye umesimama kwenye maombi, haya hayatapata nafasi kwenye maisha yako. Asante kwa kuendelea kufuatilia NYTV, tunakuhabarisha, lakini pia usikose kuendelea kutufuatilia kwa mikasa na simulizi mbalimbali. Kwa wewe ambaye una mkasa, pengine unapitia changamoto mbalimbali za maisha au uliwahi kupitia nyuma, una changamoto ambayo ulizipitia kabla hujaokoka, lakini pia pengine unazipitia ndani ya wokovu, tuletee mkasa wako na sisi tutauleta na utatia moyo wengine kama ambavyo huyu ametuambia. Bila shaka umekutia moyo pia na wewe mteji kwamba tunatakiwa kuomba, tusichoke kuomba. Maombi ndiyo nguzo ya mtumishi, ya mtu aliyeokoka. Ukisema umeokoka pasipo maombi, basi hivi vyote vitakupata, kwa sababu shetani hajawahi kutulia na hajawahi kuchoka kumfuatilia mtu aliyeokoka. Simama kwenye maombi, hilo ndilo pekee litakalo kuokoa. Hii ni NYTV mtazamaji, na mimi ni Messi Malio. Nyuma ya kamera nilikuwa na director Pasco William Nyamwihula kukuletea taarifa hizi kwa usahihi kabisa. Mpaka wakati mwingine, endelea kusubscribe pia kwenye mitandao ya kijamii kupitia Instagram utatupata pia kwa NYTV.